Jakababa one hour. Mimi kuna kitu imeniguza mahali leo siku nataka kuongea, lakini kuna kitu imeniguza mahali nimekuwa nimekaa. Nimesikia memba mwingine
X.
anasema Raila Amolo Odinga aende Bondo,
Nilijua Mosi mpaka apige nduru.
ati Raila Amolo Odinga amuachie aongoze. Majamaa, tusikuja hapa tunafurahisha watu. Kumbuka nyuma, angalia mahali hiyo jina la Odinga imekutoa. Ati unaongea unafurahisha hawa. Ati Raila Amolo, ati umelipwa, ati Raila Amolo Odinga aende Bondo. Unaongea na mdomo yako. Hey, nimeshangaa. Nimeshangaa. Nuru, unaweza kitu kama hiyo kwa mdomo yako. Ya Karisare, ya Karisare.
Ya Kaisari. Ya Kaisari pia
Kanisani.
Ya Kaisare, ya Karisare.
Kaisari.
Karisare pe Karisare. Member, Mr. Speaker, kuongea ni kitu ya maana. Raila Amolo Odinga huyu mwenye anasema aende Bondo ndiye ameleta freedom yenye sasa unasema hiyo unaongea. Lakini ukikuja kwa media,
Nikikata
kwanza kabla ufurahishe mtu wewe mwenyewe, kabla kitu kwa mdomo yako usitoe, weka hapa. Sio sitaki uongee. Waje kuja hapo unafurahisha, utashikwa bure. Bwana, kuongea mnatusi Raila na Raila Amolo Odinga anamleta hiyo freedom. Member, inafaa sahi tu sahi Raila aende Bondo, asiende Bondo, inakusaidia na nini? Hakuna. So mimi huwa najua kukuwa na msimamo ni kitu ya maana. Msimamo inafaa watu wanakuheshimu. Ati leo kuja uongee hii kesa, yani leo juzi umeongea mbaya kwa Rigathi Gachagua, umeongea mbaya, umeitwa, umepewa shilingi 2, ati sahi ati Rigathi Gachagua ni mweupe kama pamba. Hauna msimamo. Msimamo ni kitu ya maana, sio wewe waje kama ni kaa pande moja, ati wewe uko huku, wewe uko huku. Mimi kama moja kama 1 hour nasema Rigathi Gachagua must go, na hapo ndio nimesimama.
Eh, hawa.
Huwezi kuja kuniambia ati kesho tena ni ati nimeambiwa ati mtu anakuambia watu Mos Rigathi Gachagua iko hivi. Hapana. Mimi kama Mos najua ubaya yake. Hata ni convince aje. Najua Rigathi Gachagua ni mbaya, sio mzuri. Ati zile vitu zenye Rigathi Gachagua alikuwa anaongea ni mzuri, sio mbaya. Ni mzuri, sio mbaya. Gari ya Raila Amolo Odinga kupigwa risasi hizo zote ni mzuri, sio mbaya. Kuongea kukuja Nairobi, Nairobi sio Mount Kenya, kuongea lugha ya mama. Rigathi sana ongea vizuri. Hata Raila Amolo Odinga akuwa huko kwao anaongea Kiswahili. Hapo nimetoka nikuje kwa mada Mr. Speaker. Oh, 7 years ya William Samoei anataka aende 5 years apewe source ya 2 years. Yaani Ruto ameona amefanya kazi mzuri, yaani tumuongezee. Yaani ameona kama amefanya already kwake, si wananchi kwake. Kama William Samoei Ruto anaona. Yaani unajua Ruto anaona bado kitu ya 2020, 2026. Sasa anaona kwa hapa sasa hivi. Atafanya, yani already asafanya. Anaona ikifika 2027 tumuongeze source. Atafanya kazi mzuri. Wabunge, wabunge, wabunge. Wabunge na masenate.
Mumeguza waya mbaya. Wazi na kuwaga mbili. Kuna red na kuna ya black. Guza ya red, usiguze ya black. So najua hakuna mbunge hata moja atakataa hiyo maneno, ataangalia vyenye atakaa kwa ofisi. Na kuna wabunge wengine hata wafai waende 5 years, inafaa waende 1 year na watolewe. Na bado mnatuambia ati waongeze. Sasa hata kuna wengine inafaa watoke. Sasa wako kwa nyuma ya William Samoei Ruto ati waongezewe. Unajua wabunge mnatuona kama wajinga nyinyi. Mnaona kama sisi ni wajinga, raia ni wajinga, sisi tunapiga kura. Na hii tunawaambia free. Ikipita ipite. Kila mbunge yaani hizi kwa William Samoei Ruto. Atipite. Ati muende 7 years. Chukua virago zako, beba vitu zako, yaani usisogoi. Hata sasa Wakenya wanaumia. Nyinyi mnapiga tu mdomo. Mnajua kuenda kuimpeach Gachagua. Na watu wanalala njaa. Enda hapa Mama Lucy tunatembeaga. Hakuna dawa. Unapona kitanda moja watu watatu. Hizo wao waoni. Wanaangalia tumbo zao. Kumbafu nyinyi. Amuangalie wenye wanapigia kura. Ati nyinyi mnaangalia ati William Samoei Ruto aende miaka 7.
One minute.
Unaona kama sisi ni wajinga? Mnaona kama sisi ni wajinga? Mnaona kama mataku zenu, kumbafu nyinyi. Raundi.
Ingine hapo.
Raundi. Kama unajua ulipigia mbunge yako ulimpigia kura
Mos malizia
na vote yes. Hata ipite hiyo 7 years, Ruto hautaenda 7 years. Wendi hautaenda 7 years.
Eh hawa.
Kama saa hii 2 years. Ona venye Kenya iko. 2 years peke yake hujaongeza 5. Ni 2. Umetoa 5.
Time almost.
Na bado unatuambia ati William Samoei Ruto aende 7 years. Na wenye wameleta hiyo maneno ni watu wa Rift Valley. Amana mnakuja kutuambia hapa ati Ruto anafanya kazi. Tuungane. Na mimi nilisema na bado nitarudia. Nilisema ubebe mende. Ubebe Ruto mwenyewe, mende kuna miguu 6. Ruto kuna miguu mawili. Uniambie kati ya mende na Ruto nipige kura wapi? Napiga kwa mende na wacha William Samoei Ruto.
Eh hawa.
Na ni 5 years.
Sawa Omos.
Na bado unatuambia aende 7.
Mende ya rule for 5 years.
Eri mende aende 7 years.
Fanye kazi.
Mende ifanye 7 years. Lakini William Samoei Ruto kama sasa tunataka atoke. Na bado unatuambia tumuongeze. Imefika hiyo mambo ya ujinga. Tuachane nayo. Na tuone mbele. Mambo ya ukabila. Mambo ya ukabila. Ati mjaluo yetu.
Almost, almost time.
Mluo mwenzangu. Bana si niweke sina kama ya tafadhali.
Chukua hiyo dakika moja sasa summarize.
30 seconds. Kwa nimekupea 1 minute.
Ni sawa. So mambo ya Rigathi Gachagua. Nyumba hii kuna kitu nilikuwa natufunza.
Truthful men.
Hiyo wote ulale utoe nguo Gachagua ali. Kuna ata na ali. Alienda, ataenda.
Eh hawa.
Rigathi Gachagua alienda, sio ataenda.
Eh hawa.
Wapi?
So tulianza na Rigathi Gachagua, next. Next. Next ni Ruto. Next ni Ruto. Lakini tukue na kitu inaitwa msimamo.
Sawa.
Msimamo ni kitu ya maana.
Nuru ndio hana msimamo.
Msimamo ni kitu ya maana.
Nimeshangaa mtu mwenye Raila Amolo Odinga amemtoa chini.
X.
Amekuwa na jina ya Raila.
Omosh umeexhaust mada.
Ametoka mbali na jina ya Raila. Anakuja kuongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga. Bila Raila Amolo Odinga ungekuwa.
Eh hawa.
Na umepiga kura mara moja.
Omosh.
Baba yangu alianza kupigia baba ya Raila Amolo Odinga. Na wewe umepiga kura 2017 peke 2022 peke yake. Unakuja kuongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga, kumbafu wewe.
Eh hawa.
Asante. Thank you very much. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kesho niko na happy birthday wadhi. Sasa.